Inawezekana Ihefu kama maelezo yaliyotolewa tayari kuna ingizo la wachezaji ndani ya muda mchache uliopita. Yaani unakuta mchezaji mwingine ndio mechi yake ya kwanza hii, wengine mechi ya pili. Hiyo nayo imechangia pengine leo kupokea kipigo.
Inaweza kawa hivyo kwa sababu unazungumzia chemistry hapo ya wachezaji. Namna gani wachezaji kwa pamoja wanaweza kutengeneza muunganiko mzuri wa timu, lakini bado kwa uchezaji wao haukuwa mbaya sana, walicheza vizuri sana Ihefu, na unaona kuna mabadiliko makubwa sana kuanzia katika eneo la goalkeeping kwa upande wa Dida, well experienced goalkeeper, anaifahamu ligi, kwa amefanya kazi kubwa sana.
Fanya kazi kubwa sana leo.
Na maingizo mengine unaona timu inakosa coordination, lakini swala la muda, na bahati nzuri sana wamewahi mapema kabisa kuwaleta wachezaji wakiamini duru ya pili wanaweza wakawa na msaada kwa timu yao. Kwa hiyo siwezi kuwa light off kwa sababu wapo katika nafasi mbaya katika msimamo wa VPL, lakini nimekiona kitu kwao kwamba kadiri muda unavyokwenda wanaweza wachezaji wakazoeana vizuri na wakaleta ushindani mzuri sana. Lakini kwa Yanga nafikiri wanaendeleza pale walipoachia na performance nzuri sana. Kaseke katika kiwango bora kabisa, utulivu, anafunga goli la kwanza, kazi nzuri sana Saido, lakini pia angalia anavyotengeneza goli la pili, lakini pia hata goli la pili alifunga Yacouba, goli la tatu anapomwekea Faisal anatoka nyuma kabisa kama kiungo anaenda kufunga. Unaona kabisa ni timu ambayo imeimarika kwa kiasi kikubwa sana, na eneo kubwa ambalo lilikuwa na changamoto ni eneo lao la ushambuliaji, namna ambavyo washambuliaji wanafanya jukumu lao mama la kufunga magoli. Lakini ukiangalia, ukiacha kwamba idara yao ya ushambuliaji ikiwa imeanza kuamka, lakini pia ile distribution ya magoli nayo inaendelea kama kawaida, kwamba viungo pia wanakuwa sehemu ya kuifanya timu ikapata matokeo. Defenders pia tumeona Lamin akiwa mmoja kati ya mabeki wachache sana ambao wana magoli mengi sana, akitimiza pia jukumu lingine kwamba defenders wanaweza kawa sehemu ya kusaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo ni kongole kwao kwamba mzunguko wa kwanza umemalizika na ni unbeaten. Nafikiri ni kazi ngumu sasa kuelekea katika mzunguko wa pili, kwa sababu naamini mechi zitakuwa ni tight sana. Maana hapo kuna timu ambazo zinataka kushuka daraja, kuna timu ambazo zinataka kushindana kwa uhakika zaidi kwa ajili ya kushiriki CAF Champions League ama Confederation kwa msimu unaokuja.
Leo imekutana kupitia michezo mbalimbali na moja ya matukio ambayo yamechukua nafasi kubwa yaliyopitiwa ni mchezo unaohusisha Singida United dhidi ya Alliance Football Club, ambapo klabu ya Singida United imeshushwa madaraja mawili sambamba na matokeo ya michezo yake yote kufutwa kwa kosa la kushindwa kutokea uwanjani katika mchezo tajwa hapo juu. Kutoka daraja la kwanza kushuka madaraja mawili, manake la pili unapita kama kitonga. Hakuna daraja la tatu, hakuna bingwa wa mkoa, unarudi mkoani kwako
Singida.
kwenda kucheza ligi ya pale mkoani.
Bwana
Kwa hiyo Singida United Kwishnei, jina limebaki nyanga nyanga.
Chali. Ibaki nini?
pese mpese.
Nyanga nyanga.
Watu wa Singida jipangeni upya kwa ajili ya ligi kuu
Hulu hulu.
Na hii ni aibu kwao.
miaka ijayo.
Aibu ya mkoa hiyo. Aibu ya mkoa.
Mshusha una timu kirahisi tu.
Shuka kirahisi.
Mechi za kirafiki mnacheza, mechi za mashindano hamtokei.
Mechi za kirafiki unacheza magumasha
Sema mechi ya kirafiki uwanja wa Sokoine pale, Jirani Mtembezi ameshuhudia mchezo huo na hapa anatujua.
Unaweza kusema leo historia mbili zimeandikwa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo historia ya kwanza ni kushuhudia mchezo wa Ihefu na Yanga kuchezwa mapema zaidi wakati wa jua kali saa 9 alasiri, tofauti na ilivyozoeleka kwa vigogo hao wa soka la Bongo kucheza mpambano mida hiyo. Historia nyingine iliyowekwa ni timu ya Yanga kucheza jumla ya michezo 17 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na kukamilisha mzunguko wa kwanza pasipo kupoteza mchezo wowote zaidi ya kutoa sare, baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 na kufikisha jumla ya alama 43 na kuendelea kusalia kileleni, ushindi uliochagizwa na magoli ya wachezaji Dausi Kaseke, Yacouba Songne na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Sports Extra ya Clouds FM baada ya kipenga cha mwisho imezungumza na walimu wa timu zote mbili, kianza na mwenyeji Zuberi Katwila pamoja na kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi.
Kupoteza mchezo muhimu na ulikuwa mgumu kwetu sisi, lakini tulipambana na kadri ya uwezo wetu, lakini tuliruhusu magoli matatu Ambayo kuwa hatukutarajia kusema ukweli, kwa maana makosa ambayo kuwa yamefanyika wenzetu ndio wameyatumia. Kama ulivyoona mchezo ulikuwa sio kusema labda mwepesi vile, lakini sisi tulijiandaa kucheza na hali kama ile, kwa maana wachezaji niliwaandaa, lakini tulikosa tu muunganiko mdogo, kwa maana kwa kuna maingizo mapya ambayo kwa kunipa mimi matokeo na majibu mazuri pindi ambapo kwa nimeweza kuwatumia katika siku ya leo.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kusema alhamdulillah kwa sababu ya kupata matokeo. Kama nilivyosema mwanzo kabla ya mechi kwamba mechi itakuwa ngumu. Unaona timu ya imezidi kuboreshwa, timu ya Ihefu wachezaji wengi wametoka Azam, wengine wametoka Yanga, wengine wametoka Simba, wako katika kikosi chetu. Kwa hiyo unaona wachezaji wana experience walikuwepo katika kucheza. Kilichowasumbua ni uwiano ule combination ya kuitafuta ambao wacheze kama timu. Kwa hiyo tulijua kabisa Ihefu mpira wao ni mipira mingi ya power play ya kupiga juu. Kwa hiyo sisi tulijua tutulize mpira chini. Ukizingatia kwamba tumetoka safari ndefu sana, hata wachezaji wanafatiki miili yao, na matokeo haya mimi nawapongeza sana wachezaji wetu kwa sababu wameweza kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu. Hilo ndio la msingi. Lakini kiufundi ni kwamba timu yetu inazidi kuimarika taratibu. Kama mnavyoona nyuma tulikuwa tunaweza tukapata ushindi wa goli moja na sasa tunaanza kupata magoli mengi. Kwa hiyo tunapoendelea, nadhani timu itakapokuwa imeimarika zaidi na wachezaji wapata combination nzuri, tutafanya vizuri zaidi. Niwapongeze wachezaji wa Ihefu kwa sababu walikuwa na uzoefu, wameweza kutubana. Sehemu nyingi tumetengeneza nafasi, lakini defense yao ilikuwa makini sana. Tumeweza kupata magoli mengi.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa soka, baadhi yao wakiwa mashabiki wa Ihefu na Yanga, nao wakatoa maoni yao kuhusu mchezo wa leo, kuanzia utaratibu uliotumika kuingia uwanjani, muda ulioanza mchezo pamoja na matokeo baada ya dakika 90.
Bwana Michael Kidiri, hebu nieleze utaratibu uliotumika siku ya leo kuingia uwanjani umeuonaje?
Umenivutia. Tiketi zimepatikana kwa muda mwafaka na msongamano haupo, taratibu ilikuwa nzuri. Sasa nimeridhika.
Tuzungumzie mchezo kwa ujumla siku ya leo.
Ihefu tu kiujumla ameshindwa kwa muda Yanga kutokuwa wazoefu, lakini pia wanacheza vizuri. Kufunga ni sehemu ya matokeo. Ni sehemu ya matokeo. Lakini Yanga ameshindia uzoefu kwamba Ihefu alikuwa na panic, na wasiwasi na timu. Basi ndio matokeo yamekuwa.
Deodatus Marijani natokea Tunduma.
Bwana kutoka Tunduma, hebu tueleze mchezo umeuonaje na dakika 90?
Mchezo ulikuwa mzuri, Yanga ni timu nzuri, ni timu kubwa, Ihefu amejitahidi lakini hawezi kushindana na Yanga. Tunashukuru matokeo tumepata. Pointi tatu muhimu, magoli matatu.
Kwa jina naitwa Adija Idi, natokea Iwambi. Matokeo ya leo kiukweli yamenifurahisha sana kama mwananchi. Yaani Yanga raha sana. Pointi tatu muhimu ndani ya uwanja wa ugenini ni kitu cha raha sana kwa kweli.
Hebu tuzungumzie utaratibu uliotumika kuingia uwanjani, tokea unatoka nyumbani unakata tiketi hadi unaingia ndani, umeuonaje utaratibu?
Kiukweli mimi binafsi utaratibu ulikuwa mzuri kwa sababu tiketi yangu nilikata mapema, kwa hiyo nimefika tu na kuingia uwanjani, hakukuwa na shida.
Kwa unajisikia raha mustarehe, mnamaliza duru la kwanza, mnaongoza ligi.
Yaani raha sana, rudi nyumbani kumenoga.
Kwenu hapo studio kwa ajili ya uchambuzi yakinifu kuhusu mchezo wa leo. Ila kutoka hapa 88.5 Clouds FM, mimi sina la ziada. Naitwa Jirani Mtembezi.
Jirani Mtembezi kutoka Sokoine pale Mbeya akitujuza leo Yanga wakiondoka na pointi tatu muhimu. Duru ya kwanza wanamaliza bila kupoteza mchezo wowote zaidi ya sare, wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara.
Jirani Mtembezi anatamba. Mimi nikifikaga Mbeya pale yule ndo mtu wangu wa karibu bwana. Mbwiga tulia.
Okay.